Fitness. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Furaha yangu ni kuona tumekutana kwa mara nyingine tena, na leo miguu yetu imetua mpaka maeneo ya Kinondoni katika gym ya vijana boxing. Na leo tupo pamoja na Mwigwisa pamoja na kocha wake ambaye hujulikana kwa jina la Kambale ama wengi wakipenda kumuita producer. Juu pambano lao ambao litafanyika tarehe 15 maeneo ya Kinesi jijini Dar es Salaam, litakuwa pambano la uongozaji. Huku pambano kuu likuwa la Dullah Mbabe pamoja na Katompa. Usikose ishuna tena kusikia machache kutoka kwao. Bwana karibu.
Asante.
Wengi wakikutambua kwa jina la Mwigwisa. Sasa kiu yangu kubwa ni kujua ni jinsi gani umejiandaa kuelekea katika pambano hilo, kwa sababu siku zimebaki chache.
Nimejiandaa vizuri na kocha wangu Omari Pelege Dame. Kiufupi sisi tuko vizuri. Hatuna matatizo aina yoyote, tuko safi.
Pambano lako la ngapi? Pambano lako la ngapi?
Kupigana.
Yeah.
Hii inaweza likawa pambano langu la 9.
Na takwimu zake katika kushinda na kupoteza?
Mimi nimepoteza moja Ujerumani. Ujerumani nimepoteza pambano moja. Tanzania sijawahi kupoteza.
Na ukimwangalia takwimu za mpinzani wako ambaye ni Hussein Taba, unadhani umemtazama kiwango chake kipoje?
Kwa kawaida sana. Yaani ningekwambia kawaida kwamba namjua. Kwa kawaida kwanza nasema hakuna kama mimi.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama mimi hii Tanzania. Niko vizuri, niko safi, kwa anitishi.
Sasa.
Na siogopi, sikimbii.
Sawa, unaposema hakuna kama wewe na tunaona kuna mabondia ambao wamekuzidi uwezo, hilo lina maana gani?
Ninavyosema hivyo hakuna kama mimi, najikubali, najiamini. Yaani niko safi time yoyote. Sijamaanisha kwamba eti bondia niko peke yangu, hapana. Ila mimi ni wa tofauti kwa ninavyojijua mimi.
Na kumaliza kwa mashabiki zako.
Mashabiki zangu hiyo siku nawakaribisha waje kwa wingi waone nini nakifanya, na ambao hawatakuja wanunue visembusi vyao waangalie nini naenda kufanya hiyo siku.
Okay, na kutakia la kheri.
Asante.
Na huyo ni alikuwa Joseph Mwigwisa, na sasa tuende kusikia machache kutoka kwake kocha Omari Pelege. Karibu.
Sasa hizi bwana.
Sasa hivi salama pia, karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Omari Pelege aka watu wananiita Damu. Mimi bwana nasema kwamba watu siku hiyo nataka waje kwa wingi. Yaani siku ya pambano tarehe 15 pale Kinesi, waone jinsi watu wanavyopigana, yaani ngumi zinavyopigwa ngumi. Ngumi ambazo zimenyoka, ngumi ambazo zimeenda shule, sio ngumi za kugusagusa, yaani ngumi ambazo zina za point za uhakika. Waje waangalie ngumi zinavyopigwa. Si hatuna show bwana katika kazi hii. Yaani pale nakuja mbali waje waone American style boxing.
American style?
American style boxing inavyopigwa pale.
Yeah, style mpya hiyo.
Finish punch. Yaani ni style, yani style ya kumaliza maliza, sio kucheza cheza show nini. Yaani ni kumaliza finishing punch.
Wote tutegemea knockout siku hiyo.
Yaani siku hiyo bwana, kwa kusema kweli, yani sisi tumejipanga kwa hilo, kwa sababu unajua mara nyingi unaweza pambana kwa maneno maneno, maneno yanakuwa mengi, ukabebwa nini nini. Sisi tumejipanga kwa finishing knockout. Kama mpinzani hajajipanga, hajui kwamba knockout atakutana nayo. Lakini kama hajipanga, atakutana nayo, atakutana na ngumi mwanzo mwisho, maana atatoka pale kaumia vibaya sana. Lakini kama atakuwa hajipanga, knockout itamhusu. Sababu sisi tumefanya mazoezi, hajafanya mazoezi. Mpaka sasa tuko fit. Box yangu mpaka sasa yuko fit. Yaani box yangu mpaka sasa hivi anatamani hata kesho acheze, kwa sababu alishakuwa yuko fit. Na kuna wengine mpaka leo hii eti bado wanakata uzito, wanavaa makuchikuchi. Lakini bondi yangu maana anafanya mazoezi na fulana, yaani uzito ameshaupata. Yaani kwa sababu yani amefanya mazoezi.
Hebu tuibie siri kidogo kocha, kuelekea siku ya tarehe 15. Unadhani itakuwa pambano la aina gani? Litatuvutia?
Yaani kusema kwamba pambano la Katompa na Dullah Mbabe na pambano kali sana. Lakini ya Mwigwisa na vile kwa zuri. Alafu kuna pambano la Luni Jafeti na nani na mwenzake nani yule?
Ramadhani.
Ramadhani. Pambano la kwa kali sana. Yaani katika mapambano makali, yani ni moja wapo. Waje tuangalie tu.
Kwa kumalizia kocha, tafadhali.
Kwa kumalizia, naomba siku hiyo bwana, wapenzi wa Mwigwisa naomba wawahi mapema sana, kwa sababu wakichelewa watakuta Mwigwisa akishamaliza pambano. Wawahi mapema sababu Mwigwisa style yake ni American style.
American style.
Yaani pale ni finishing punch. Waje waangalie mapema. Wakichelewa watasema oh, pambano imeisha, tutalalamika. Wawahi mapema. Ni hivyo tu.
Okay, sawa, shukrani.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa UKC TV, na hayo ndio yalikuwa machache miongoni mwa mengi ambayo tumekuandalia hii leo. Mimi ni Hashim Aman Jecha kutoka UKC TV nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya vijana wilayani Kinondoni. Nyuma kamera alikuwa Jojo Director ama ukipenda unaweza kumuita Notorious BG. Nikutakie shout out na siku njema mpaka tarehe 15. Bye bye.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.